Asante, mimi naitwa Vuma Agustino, ni mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini, lakini pia kwa nafasi ya ubunge na kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Leo kwa kweli tumekuwa na mwanzo mzuri wa mkutano, siku ya kwanza ya mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano ambao umeanza kwa kishindo, mvuto mkubwa. Watu wengi wamekusanyika hapa, wasanii, watu maarufu, viongozi mbalimbali, watu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kwa kweli umekuwa ni mkutano mzuri sana ambao kwa kweli una raha yake, una mvuto wake na msisimko wa hali ya juu sana. Kubwa la leo ni kwamba watu wengi tulikuwa na nia ya kusikiliza jina la ambaye anaenda kumrithi Mheshimiwa mzee wetu Kinana ambaye ni makamu mwenyekiti mstaafu sasa. Na jina limekuja na ndugu yetu mzee wetu Mheshimiwa Stephen Wasira. Kweli kwanza ni kiongozi mbobevu, mwanasiasa nguli mwenye busara, ustahimilivu wa hali ya juu sana, lakini pia ni mtu ambaye kwa kweli ni hazina kwa taifa letu, ni encyclopedia, yani ana vitu vingi ambavyo anavijua kwa sababu ameingia bungeni yule akiwa na miaka 23 kama sikosei. Na anashikilia rekodi ya kuwa mbunge mdogo nadhani kuliko wote kuwahi kutokea au kuchaguliwa. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ana uzoefu mkubwa sana na historia kubwa sana kuhusu siasa za nchi yetu. Kwa hiyo tumepata makamu mwenyekiti ambaye ni mzuri, ambaye kwa kweli ni mjenga hoja, na tunaamini kwamba atakivusha chama vizuri, atamshauri mama vizuri, lakini pia atatusaidia sana hasa mwaka huu ukizingatia kwamba tuna shughuli kubwa ya uchaguzi mkuu. Mwenyekiti anahitaji mtu wa kumshauri vizuri, anahitaji mtu kwa sababu yeye kama rais pia ana majukumu pia ambayo ni mengi ya kitaifa. Kwa hiyo tumepata mtu ambaye naamini ni sahihi sana kwa sababu anaijua nchi yetu, anajua siasa za nchi yetu tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Jakaya, hayati Magufuli na hata sasa hivi kwa Mheshimiwa Samia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzalendo sana na anajua nchi yake. Naamini kwamba atasaidia sana Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi 2025.
Kauli yake amesema kwamba anaenda kutekeleza zile 4R za Mheshimiwa Rais. Pengine labda tuzungumzie kwa jimbo lako. Mmejipangeje katika kuendelea kutekeleza 4R za Mheshimiwa Rais kupitia pia ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Jambo la kwanza, yuko sahihi kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo sisi ambao tuko chini, wasaidizi wake, kazi yetu ni moja tu, kutofasiri maono yake kwa vitendo. Yaani wewe huwezi kwenda kutafasiri maono yako mwenyewe, hapana. Kwa hiyo jambo la kwanza, maono ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya 4R yako valid na yeye mwenyewe hajawahi kuyabadilisha. Kazi yetu sisi watu wa chini na wasaidizi wake ni kutofasiri maono hayo, na kwa kweli tumeona matunda yake yamekuwa ni makubwa sana, yametransform nchi kisiasa, kiuchumi, kidiplomasia, hata kijamii pia. Kwa hiyo bado tunayaenzi maono ya Mheshimiwa Rais ya 4R, na kwa kweli alichokifanya pale, alichozungumza pale Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameongea sahihi, yuko sahihi kabisa kabisa. Kwa upande wa jimboni kwangu Kasulu Vijijini, tutayaenzi sana maridhiano na 4R za mama, na katika namna mbalimbali tutakuwa wastahimilivu, tutavumiliana kwa misingi ile ile ambayo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amesema kwamba angependa, ndio maono yake kwamba angependa kuona nchi inaenda hivyo. Lakini pia utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi umefanyika kwa kiwango cha hali ya juu sana kwenye miundombinu ya barabara, ya reli, ya maji, elimu, kote huko tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba kwa hizi 4R, falsafa ya Mama Samia, lakini na namna ambavyo ilani imetekelezwa Kasulu Vijijini. Kasulu Vijijini mama kwa kweli anatudai parefu sana, na mwaka huu 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi, tutaenda kulipa deni kupitia kwenye kura zetu, kwa maana kwamba kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio. Unawaambia nini upinzani kwa kishindo hiki?
Wapinzani ambacho naweza kuambia tu ni kwamba wajiandae kisaikolojia. Chama cha siasa malengo yake siku zote ni kushika dola. Tutacheka nao, tutaongea nao, lakini napokuja swala la kushika dola Tutakipambania Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kunadi sera zetu, kunadi ilani yetu, lakini pia kunadi mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kunadi 4R za mama, kunadi maridhiano, kunadi kwa ujumla kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Tunaamini kwamba 2025 wapinzani hata wajipangeje wataangukia pua.